Ndugu zangu waandishi wa habari, ninayeongea nanyi ni Kamishna wa Polisi Awadhi Haji, Kamishna wa Operesheni na Mafunzo ya Jeshi la Polisi Tanzania. Tupo hapa katika eneo hili la kijiji cha Bendera. Chanzo cha ajali hii kinaonyesha kwamba ni uzembe wa dereva wa gari hili lori ambaye alikuwa anatokea upande wa Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Alipofika eneo hili hakuwa makini, hakuwa na tahadhari zote, na alianza kuovertake au kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuwa na tahadhari ya kuzingatia watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni uzembe wa dereva wa hilo lori ambaye alikuwa anayapita magari ya mbele yake bila tahadhari. Lakini eneo hili pia ni eneo ambalo lina kona. Dereva huyo alipaswa azingatie hilo. Lakini licha ya kona, pia katika eneo hili kuna michoro ya barabarani ambayo inakataza dereva yoyote kuyapita magari yaliyo mbele yake kutokana na uhatarishi wa eneo hili na sehemu hii. Sasa dereva huyo kwa uzembe wake hakuzingatia hayo, na matokeo yake kuhama leni yake na kwenda leni ya upande wa kulia na kwenda kugongana uso kwa uso na Toyota hiyo Coaster na kusababisha madhara hayo niliyoyaeleza. Lakini pia muda wa ajali ilikuwa ni usiku na kulikuwa na giza, lakini pia kulikuwa na mvua kubwa inanyesha. Kwa hiyo kwa kuzingatia yote hayo, ilikuwa ni wajibu wa dereva kuwa na tahadhari ya hali ya juu sana, kwa kutambua kwamba hali ya hewa ilikuwa ni ya mvua kubwa, lakini pia kulikuwa ni usiku. Kwa hiyo kutokana na uzembe huo wa dereva umesababisha vifo vya watu hao ambao ni Watanzania wenzetu, kutokana na uzembe wa dereva wa gari hilo. Kwa hiyo jeshi la polisi tunatoa pole sana kwa ndugu na jamaa wa marehemu, lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuzipokea roho za marehemu na kuziweka mahali pema peponi. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya majeruhi ambao wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ili waweze kupona na kurejea kuendelea na shughuli zao. Polisi linaendelea kutoa tahadhari kwa madereva wanaoendesha magari kuzingatia sheria za barabarani. Wanapozembea kutofuata sheria za barabarani ndizo zinapelekea maafa na madhara kama haya tuliyoshuhudia. Lakini jeshi la polisi halitasita kuendelea kuchukua hatua kali kwa madereva wazembe ambao hawazingatii sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwafutia leseni zao ili wakatafute kazi zingine baada ya kuona hizo za barabarani zimewashinda. Lakini pia jeshi la polisi litaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wote wa barabara, madereva, lakini pia na waenda kwa miguu na wanaotumia vyombo vingine vya usafiri. Lakini nitumie fursa hii kuomba umma wa Tanzania kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, kutoa taarifa kwa watu wote wale ambao wanafanya vitendo ambavyo vinahatarisha usalama wa maisha ya watu, madereva wanaoendesha hovyo hovyo kwa barabarani, ili hatua stahili ziweze kuchukuliwa. Lakini sambamba na hilo, niendelee kutoa wito kwa wananchi kuendelea kufuata sheria zote ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Zimebaki takribani siku 13 kama wiki mbili hivi tuweze kumaliza mwaka huu wa 2024 tuingie mwaka wa 2025.
Katika vipindi vya kuelekea mwisho wa mwaka huwa kuna tabia iliyozoeleka ya watu kufanya makosa sana, hasa ya barabarani na makosa mengine, ikiwa ni sehemu ya wao kujitafutia vipato kwa njia ambazo zisizo halali za kuweza kufanya wao washerekee siku za Christmas na mwaka mpya kwa kufanya uhalifu. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kutoa tahadhari kwamba katika kuelekea kipindi hicho ni vema watu wakazingatia sheria, na ambaye hatazingatia sheria atajikuta Christmas na mwaka mpya anaisherekea akiwa mahabusu au akiwa magereza.